I have seen in both of televisions, e.g. Citizen, NTV, imeenda kufumbua kesi ya mtu ilikuwa imelala miaka nenda rudi, lakini ilipoangaziwa wale watu wakapata haki yao, ni kwa sababu ya media. Na iwapo nipeni makofi kama hapo, msione jealousy. Mr. Speaker, mimi naitwa James Maingi Kimondiu aka Adui wa Ukabila na Ufisadi. Hashtag mwongeaji ukweli na ukweli, ukweli mtupu. Mheshimiwa Spika, mada ya leo ni mada sensitive. Haitaki watu wa drama ama comedy ama ile maneno mengine ya mzaa mzaa. Tunaongea masuala ambayo ni ya kuhusu mtoto wa mtu, tunaongea masuala ambayo yanakizana na mchakato mzima yanayojiri sasa hivi. Mr. Speaker, hatutakubali akili ndogo itawale akili kubwa. Mimi naambiwa niende kwa mada. Mimi ni msomi kuliko wewe water manager. Na that's why katika hili bunge wewe ni mjumbe na wewe umevaa kinyasa peke yako. Wote wamevaa trouser hapa, Mheshimiwa Spika. Jiulize kwa nini? Na huyu yake, hii yake huwa ni itikadi, twajua hilo. Mr. Speaker, swala ni kuhusiana na masuala ya media, iwapo wanadhulumiwa ama ni haki yao kufanya yale yanayofanyika. Mheshimiwa Spika, katiba inaruhusu hii media kuwa huru na sisi kuchangia hapo tukiwa huru, lakini iwe ni kwa masuala ya ubusara, si kwa vile there's freedom of speech uamke tu asubuhi uporomoko maneno ambayo yana hekima na busara. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, mimi najua umuhimu wa media hapa Kenya hii, na mimi natambua 100% kazi ya media inayofanya katika Kenya hii. Ni media ambayo inatoa taka baadhi ya Wakenya ambao hawajui kutoka wapi, twaenda wapi na ni wapi tulipo sasa hivi. Mheshimiwa Spika, sitataja mtu kwa sababu ninavyozungumza mnajua ni nani ambaye hapa hajielewi tuko wapi na tunaelekea wapi, Mr. Speaker. Mr. Speaker, Mr. Speaker, nataka niongee kweli. Mr. Speaker, media imekuwa kitu ambacho kimesaidia hata maisha ya mwanadamu. I have seen in both of televisions, e.g. Citizen, NTV, imeenda kufumbua kesi ya mtu ilikuwa imelala miaka nenda rudi, lakini ilipoangaziwa wale watu wakapata haki yao, ni kwa sababu ya media. Na iwapo nipeni makofi kama hapo, msione jealousy.
Wengine wana
Wewe jealousy yako utabaki nayo, na kama Mungu amenipatia nafasi hii ya kuzungumza vizuri, ni Mungu amenipa. Na kama ni masuala ya MCA hapa Changamwe, ilisema hiyo ina mjadala, tukutaneni. Lakini najua katika msafara wa mamba, burukenge, jusi kafiri wamo. Mr. Speaker, wacha nitambue pia uwepo wa mheshimiwa wa Kipevu Ward, amekwenda wapi? Amuga. Natambua huyu kijana alienda paka kwenye debe, lazima nimcongratulate. Mheshimiwa Spika, mimi sitaki nizungumze sana, Mheshimiwa Spika. Kuongea sana na kutoa nyuto si kwamba ndio point, Mheshimiwa Spika. Na dawa ya kuponya ni kidogo tu, Mheshimiwa Spika. Nasema ya kwamba kitendo kilichofanyika jana, kama it was intentionally by our officers, basi mimi naicondemn sana. Lakini kama it was a stray bullet, bahati mbaya pengine, hiyo Mungu mwenyewe anaona. So nataka kwamba niseme bila wewe kwamba vitengo vya media zipewe nafasi yake, zifanye kazi yake. Huo tu ndio kweli halisi wa mambo. Lakini mwisho wa siku nilisema, fanya yote tisa, lakini mjue yupo Mungu aonaye nje na ndani. Kwa hivyo, kwa haya mengi na machache, kama pengine nimekukosea, naomba samahani, na nimesema sitishwi na sitishiki. Wale maaspirant ambao wanaletea ombea ombea za fitina na wasubiri 2027 hapa Changamwe. Mimi nipo. Naitwa Kimondiu aka Adui wa Ukabila na Ufisadi. Nipigeni makofi ngaketi. Thank you.